Alright, kwenye hii episode tutaenda kuangalia mambo matatu ya msingi unayotakiwa kuyazingatia, kuyaamua na kujiandaa vizuri kabla ya kwenda kujaribu kutengeneza pesa kwenye kitu ambacho unakifanya. Itakufaa sana kama wewe ni mfanyabiashara, una project fulani ambayo unaisimamia na unataka kuongeza kipato chako. Kwa sababu ni kweli kwamba kama kitu kiko kisheria, hakivunji sheria za nchi, na kama kuna watu wameshawahi kufanikiwa kwenye hicho kitu ambacho unakifanya, basi kwenye hicho kitu kuna utajiri mwingi. Lakini ndani ya hicho kitu kuwa na utajiri mwingi sio garantii kwamba wewe unaweza ukapata huo utajiri. Inawezekana wengine walifanikiwa, lakini wewe ukashindwa kabisa kufanikiwa. So tutaangalia mambo matatu ya msingi ambayo unatakiwa kuyazingatia, kuyawaza na kuamua haya mambo vizuri kabla ya kwenda kujaribu kutengeneza pesa. Jambo la kwanza, unatakiwa kufanya hesabu vizuri, the math. Lazima ufanye hesabu sawasawa. Ukweli ni kwamba wafanyabiashara wengi na watu wengi ambao wanajaribu kutengeneza kipato hawana kawaida ya kufanya hesabu. Hawana kawaida ya kuamua numbers kabla ya kuanza kutafuta vitu. Lazima uwe na figure inayoeleweka, kiasi gani cha pesa unataka kutengeneza. Na swali la pili, utatengeneza hicho kiasi cha pesa kwa kufanya nini? Kwa mfano, mimi ni mwandishi wa vitabu na ni mkufunzi. Nina programu ambazo ninachaji shilingi 15,000, nina vitabu ninavyoviuza 15,000, nina program za shilingi 25,000, nina program za 50,000, nina program mpaka za 300,000. Ninapotaka kutengeneza pesa, kwanza ni shilingi ngapi natakiwa nijiulize. Let's say nataka kutengeneza milioni 10. Okay, milioni 10 nataka kuitengeneza kwenye nini? Kwenye kitabu. Hicho kitabu kinauzwa shilingi labda 10,000. Kwa hiyo kama nataka kutengeneza milioni 10 kwenye kitabu ambacho kinauzwa shilingi 10,000, maana yake natakiwa kuuza nakala 1,000. Napokuwa nimeuza nakala 1,000 kwenye kitabu cha shilingi 10,000, nakuwa nimetengeneza milioni ngapi? Milioni 10. Inaweza ikaonekana ni rahisi sana, lakini kichwa cha mtu hakina uwezo wa kukipushi kitu ambacho hakionekani kuwa rahisi. The way akili ambavyo inafanya kazi ina operate kwenye vitu ambavyo vinaonekana practical, vinawezekana. By the way, ndio maana watu wengi huwa wanashindwa kupambania kupata pesa ambazo wanataka kuzipambania kwa sababu kiasi cha pesa ambacho anakitaka ni kingi. Kwa hiyo unakuta unapo-connect akili yako nianze kutafuta hela nyingi, hela nyingi ni shilingi ngapi? Akili yako inashindwa kuelewa. Lazima ile figure iwe specific. Kwa hiyo eneo la kwanza la msingi la kuanza nalo ni eneo la hesabu. Lazima uweke mathematics correct. Uwe na kiasi cha pesa unachokihitaji na kujua kabisa kwamba kwenye hiki kiasi ninachokihitaji nahitaji kuuza hii bidhaa mara ngapi, nahitaji kutoa hizi huduma kwa watu wangapi, nahitaji kufanya nini na nini ili kuweza kupata hiki kitu. Kwa unapokuwa na ile figure imekaa kabisa na umeelewa nini unatakiwa kufanya, focus yako unaitoa kwenye ile pressure ya kile kiwango kikubwa na kujicommit kwenye kile ambacho unatakiwa kukifanya. Kama mimi natakiwa kutengeneza milioni 10, focus yangu naitoa kwenye milioni 10, naweka energy yote kwenye 1,000 na kuanza kujiuliza swali, ninawezaje kuuza nakala 1,000 za vitabu ndani ya Tanzania? Nikifanikiwa kulifikia hilo, automatically inakuwa nimekamilisha kile ambacho nataka kukamilisha. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ili kuweza kuongeza, kumaximize kipato ambacho nataka kukipata ni kuhakikisha unakuwa na mathematics correct. Uwe na figure unayoitaka na kuweza kujua unahitaji kuuza mara ngapi ili kuweza kukipata hicho ambacho unakitaka. Jambo la pili ni kutengeneza message, ujumbe. Ujumbe ambao unakwenda kuzungumza na wateja wako. Kosa kubwa ambalo wauzaji wengi huwa tunalifanya Ni kuamini kwamba mteja anakusikiliza kwa sikio lako, kwa sababu wewe kama muuzaji umetengeneza ile bidhaa ama umenunua ile bidhaa na kwenda kuiuza kwa rejareja. Wewe ndiye ambaye unajua zile features, technical features, kwamba hii kitabu nimekiandika hivi, sijui cover lake liko hivi, kina page ngapi, sijui kinasaidia nini. Lakini mtu ambaye anakuja kununua hana mpango na kuhitaji kujua hicho kitabu kina page ngapi. Hahitaji kujua umekiandika ukiwa umekaa jikoni au ulikuwa sebleni au ulikuwa library. Hahitaji kujua ulipokichapa ulikopa hela ya kuchapa au ulikichapa kwa hela zako. Kitu pekee ambacho yuko concerned nacho, anataka ukifahamu kutoka kwenye hicho kitu, ni kujua nini naweza kupata kutoka kwenye hiki kitu. Kwa hiyo swali ambalo unatakiwa kumjibu kwenye ujumbe wako ni kwa jinsi gani maisha yako yanaweza kuwa baada ya wewe kukinunua hiki kitu. So message inatakiwa kufocus kwenye faida ambazo mnunuzi wako anazipata, faida ambazo mtu wako anazipata baada ya kutumia au kununua hicho kitu ambacho unamuuzia. Kwa hiyo lazima utengeneze ujumbe ambao unaendana na matarajio yake. Na the best way ya kutengeneza ujumbe unaoendana na matarajio ya mtu ni kuhakikisha kwamba kwanza una list vitu vyote vya kipekee ambavyo huyu mtu atavipata au umeshawahi kushuhudia watu wakivipata kutokana na kununua bidhaa na huduma zako. Unavikariri vile vitu, unaviamini vile vitu unapokuwa unazungumza na wateja kwa kutengeneza matangazo, kwa kushoot video, kwa kuandika message, kwa kutuma sijui ni text message WhatsApp, unakuwa unazungumzia nini anaweza kupata, nini umeona watu wakipata, watu wana communicate nini baada ya kutumia bidhaa zako. Hapo ndio utakuwa una influence mteja kwenye kitu ambacho anataka kusikia. Kipengele cha mwisho ni kutengeneza strategy, mkakati wako wa mauzo. Unauzaje? Unauza mara moja kwa mwezi, unauza mara nne kwa wiki, unauza kila wakati. Lazima mwisho wa siku uwe na mkakati, ni kwa namna gani una push ili jambo ili iweze kutokea. Lakini mwisho wa siku mkakati unaamuliwa na spidi ambayo umeitaka kuwa nayo. Let's say kwamba wewe ni mwandishi wa vitabu kama mimi, unataka kutengeneza milioni 10 na umesema hii milioni 10 unahitaji as soon as possible, labda iweze kupatikana ndani ya miezi 3. Kwa unakuwa umejua ndani ya miezi 3 focus yako ni kuuza nakala zaidi ya 1000 ili kujihakikishia kwamba una milioni 10 na zaidi. So una miezi 3, una mzigo wa kuuza nakala zaidi ya 1000 na zaidi. Approximately ni kama kwa kila mwezi unatakiwa kuuza at least nakala 350. Kwa utakaporudi kwenye strategy yako, utatengeneza mkakati wa kuhakikisha kwamba unawafikia watu potential ambao wanaweza kununua zaidi ya 350 ili kuweza kufanya lile jambo. Inawezekana ukatumia mbinu labda ya kutengeneza matukio, kufanya matangazo, kufanya sijui visitations za kwenye makundi na jamii mbalimbali ambazo unajua ukikutana nao ukielezea kuhusu kitabu chako kutauza, mwisho wa siku unajikuta umefanikiwa kulifanikisha hilo jambo. Kwa hiyo mambo matatu ya msingi unayotakiwa kuyazingatia ni kuhakikisha unapiga hesabu, ni kuhakikisha unatengeneza ujumbe sahihi, na kuhakikisha unatengeneza mpango mkakati ambao una uwezo wa kukupa matokeo kwenye kitu ambacho unakifanya. Kufikia hapo, nataka kuconclude kwa kukwambia kwamba hakuna pesa ambayo haipatikani duniani, ila kuna mtu ambaye anatafuta pesa bila ya kuwa na hesabu, bila ya kuwa na ujumbe na bila ya kuwa na mkakati ambao unamwezesha kupata hicho kiwango cha pesa ambacho anakitafuta. Until next time, thank you so much kwa kuweza kuwa nami, tuweze kukutana.